Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tuna pambano tarehe 9 mwezi wa 3, itakuwa Ijumaa ijayo, na mapambano yetu yatakuwa ni manane. Pambano main card itakuwa ni Twaha Kiduku, yeye atapigana na Tshibangu Kayembe kutoka DRC. Pambano lilikuwa zito sana, na tukichukua kumbukumbu, mzee wa Shosho anamtafuta sana Mwakinyo kwa udi na uvumba. Sasa kwa kuwa Tshibangu alipigana na Mwakinyo na pambano lilikuwa gumu, japo ushindi ulibaki Tanzania, atatuthibitishia kwamba yeye anapomtaka Mwakinyo, je, huyu mpinzani ambaye alimletea shida Mwakinyo pale siku ile atamsambaratisha raundi ya ngapi au ushindi wa namna gani?
Na wengine wote. E bwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo. Kiukweli nimejiandaa vizuri chini ya uangalizi wangu, walimu wangu Simon Ponela na Paul Landa Jole Tanzania. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri kiafya na kila kitu. Japo nilitoka mechi ya nje juzi kati, kuna watu wakasema labda tu akalazwa hospitali hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana jamani, ni maneno tu ya watu. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wangu msibabaike na maneno ya mitandaoni. Mimi niko vizuri kabisa, niko fiti, niko poa kabisa. Kwa hiyo nachopenda kuwaambia kwa niko vizuri. Kwa hiyo Tshibangu Kayembe ajiandae huko alipo, kwa sababu hakuja kucheza na mtu ambaye naye nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo napenda kuondoa hofu. Mimi naamini siku hiyo itakuwa shosho, haina kuambia nani. Kwa hiyo sitoweza kuangusha, naahidi kwa asilimia 99 sitoweza kuangusha. Nitafanya kile kitu ambacho wadau wangu siku zote mkiwa mkikipenda. Yani Marco Dita, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho is power.
Asante sana Kiduku, nadhani mmemsikia mzee wa Show Show anaahidi kumsambaratisha Tshibangu, lakini tutakuwa na support card. Support card hii itakuwa ni Jonas Segu, yeye ni Black Mamba, the return of the Black Mamba. Kwa hiyo huyu Segu atapambana na Hanok Phil. Kama mnakumbuka, Hanok Phil mwaka jana alikuja kupigana hapa na Cosmas Cheka. Pambano lilikuwa gumu kidogo na matokeo yake yalikuwa ni ya utata. Watanzania wengi walisema kwamba Malawi kabebwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumempa pambano hili Segu ili atuweze kuwathibitishia Wamalawi kwamba Tanzania viko vipaji na tuna uwezo wa kuwapiga. Kwa hiyo Segu kama Segu yeye amesema kwamba uwezo wa kumpiga Hanok Phil nao. Kwa hiyo tutarajie tarehe 19 mwezi wa 3 Ijumaa ijayo, siku zimeshakwisha. Pambano zuri na la kuvutia. Vile vile pambano mengine kama sita ya utangulizi, tutakuwa na buti ya kike. Kuna binti mmoja anatokea JKT, yeye alikuwa amateur, sasa ameturn pro. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza atapanda kwenye ulingo wa Mopao Entertainment kwa ajili ya kucheza fight ya professional boxing. Yeye anaitwa Najma Nasike, atapambana na Halima Bandola. Raundi zitakuwa ni 4. Tutakuwa na mengine mengine kwamba Mohamed Mudi Pesa, yeye atapigana na Twalibu Tua kutoka Kiwangwa. Tutakuwa na Charles Chilala kutoka Ifakara, yeye atapigana na Mohamed Kashinde wa Dar es Salaam. Tutakuwa na Idi Hamza kutoka Bagamoyo, yeye atapambana na Hassan Ndonga kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mapambano haya ni mazuri yote, kwa sababu sisi Mopao tuna historia ya kuweza ya kuleta vitu vyuma vyuma tupu. Kwa hiyo siku hiyo buti ya kwanza mpaka buti ya mwisho itakuwa sio ya kupoa. Kwa hiyo nawasihi tu Watanzania wote na mafans wote wa boxing, siku hiyo si siku ya kukosa, kila mmoja aweze kuhudhuria. Na huu ni mwendelezo wetu sisi wa Feast of the Lions. Mwaka jana tulifanya Feast of the Lions edition 1 na mwaka huu tunafanya edition 2. Lakini hii imekuja na hashtag ya The Return of the Black Mamba kwa maana ya Jonas Segu. Kwa hiyo ni hayo tu ya kuwajulisha, na viingilio vitakuwa ni rafiki sana. Tutakuwa na mzunguko 20,000 kama utawahi, ukifika pale getini inaweza ikapanda zaidi hapo. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi ticket. Na VIP tutakuwa na shilingi 50,000. Tiketi zitakuwa tayari kuanzia Jumatano ijayo. Na kutoa utaratibu kadiri ambavyo tunawasiliana kwenye Instagram yetu ya mopao_entertainment.
Jonas Segu au aka Black Mamba. Nilipotea kidogo kwa muda Tanzania sababu nilikuwa South Africa ambapo nilikuwa nafanya shughuli zangu za boxing ambapo nilipoupata mkanda huu.
Na nilikuja Tanzania nikakaa kweli kwa muda bila kucheza fight, lakini Mopao Entertainment iliniona na ikanipa tena kazi. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania wote tarehe 19 mwezi huu tukutane Ubungo Plaza. Nimejiandaa vya kutosha ili kuutetea mkanda huu ambao niliuchukua huko, kwa nilitumia nguvu sana kuchukua mkanda huu, sababu nilikuwa nimeuchukua mkanda mtu ambaye alikuwa kwenye nchi yake. Kwa hiyo kwamba ilikuwa nipigane sana ili kuuchukua. Kwa hiyo na sitoruhusu pia mkanda uondoke Tanzania. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wote, tukiacha mambo ya Manzese, huyu anakaa Morogoro, huyu wapi, wote tuungane kwa pamoja kwamba naenda kutetea nchi, naenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo nitafanya vizuri na nimejiandaa kumstopisha mpinzani wangu. Siwezi kusema raundi ya ngapi, ila kwamba sidhani kama atamaliza 12 round, sababu nimejiandaa na ni aina ya michezo ambayo huwa nacheza mara nyingi, ni mechi za kimataifa, kwa hiyo nina uzoefu nazo.
Sawa, Tanzania kwamba unarudi kivile vile au kuna punguzo kidogo au umezidi zaidi ya zaidi ulivyokuwa mwanzo?
Kwa vile nilivyokuwa nje ya boxing kidogo, nilikuwa naona mapungufu ya mabondia wengi wanapocheza, na nikaona kabisa kwamba wanacheza ni bado hapo chini. Kwa hiyo nataka nionyeshe ngumi ambazo kila mtu atafurahi. Siwezi kuongea mengi, ila kwamba watu waje kwa wingi washuhudie ngumi ambazo nitacheza pale. Ni zaidi ya wanavyonijua wao, ni zaidi ya nilipokuwa huko sehemu zote ambapo walikuwa wananishuhudia, ni zaidi ya vile. Niko vizuri zaidi.
Kabla ya Azam hawajaanza kuonyesha mapambano live, kwa maana Watanzania wengine ambao hawako kwenye familia ya ngumi walikuwa hawajui mabondia. Sasa hivi wanawajua kina Mwakinyo, kina Dulla Mbabe na kadhalika. Wewe ndio kwa mara ya kwanza utakuwa live kwenye pambano la Mambo Entertainment na Watanzania wote watakushuhudia. Wasiokufahamu, historia gani ndani ya Tanzania, bondia gani umepigana naye na ushindi ulikuwaje? Hebu
Tanzania nimepigana mabondia wengi, lakini ambao sasa hivi wanasikika ndo kama nimepigana na Habibu Pengo, nimempiga raundi zote, nimempiga kama nampiga mwanangu. Nikaja nikacheza na kuna bingwa wao mmoja aitwa Idi Pialali. Idi Pialali nilimpiga KO raundi ya 7. Pia nikaja pambano la mwisho nikaja kucheza na Mfaume Mfaume. Mfaume Mfaume tulicheza raundi 8. Nilimpiga kwanza raundi ya kwanza mpaka ya 8. Lakini kwamba majaji na marefa wakasema kwamba mchezo ni draw, wanataka irudiwe. Na labda ndo sababu nilifahamini nikaenda South Africa, sababu naona nimefanya kazi kubwa. Hata ukiangalia video zipo unaona kabisa nimefanya kazi kubwa, ila wao wametoa matokeo yao. Nikaona kwa nitakuwa nacheza ngumi kila siku wanatoa matokeo kama hayo. Ndio sababu ilionifanya nitoke Tanzania kwenda South Africa.
Asante champion wa Tanzania. Sawa, vile vile tuna mwakilishi hapa Bwana Chata Michael. Yeye ni mwakilishi wa WBF, mkanda ambao tunatarajia uchezwe raundi 12. Na yeye pia naomba nimkaribishe kama ana machache ya kuzungumza. Karibu sana Bwana Chata Michael.
Mimi naitwa Chata Michael, ni mwakilishi mkazi wa WBF Tanzania, shirikisho la ngumi duniani. Tunashukuru promota Mopao kwa kuweza kuleta mkanda huu hapa Tanzania kwa kulipia gharama zote, ambayo itafanya mkanda huu uweze kuchezwa kati ya Jonas Segu na Hanok Phil, kwa sababu pambano hili lilikuwa kidogo lina utata. Sasa ukishaweka mkanda kwa raundi 12, utata unaweza ukaondolewa kwenye sehemu mbili. Kwanza, uzito wa raundi zinazopiganwa, lakini pili, maamuzi yetu sisi kama WBF. WBF tunasimamia katika maamuzi ya haki, hatufanyi maamuzi ya upendeleo. Sio kwamba ukimaliza umeshinda. Kwa WBF unaweza ukamaliza na usishinde. Kwa hiyo sisi kwetu hatuna uzalendo. Sisi kwetu tunahitaji ngumi zipigwe. Kwa hiyo bondia yoyote atakayeshinda, awe Mtanzania, awe asiwe Mtanzania, ushindi atapewa. Na tuna utaratibu mzuri, na kwa sababu wakati uliopita muda mfupi tulitoa semina nzuri sana kwa waamuzi. Kwa hiyo waamuzi tunaowatumia wanafahamu kanuni zetu na sheria zinazosimamia mchezo wa ngumi. Na waamuzi tunaowapanga tunawafuatilia kwa sababu nawasimamia mimi mwenyewe. Na mwamuzi yoyote anaofanya upendeleo, kwa sababu mimi nauona, tunamtoa kabisa kwenye listi ya kuchezesha mapambano yoyote ya WBF. Kwa hiyo sisi tunasimamia viwango ambavyo vinahitajika, kwa sababu tunaamini Azam TV ni TV ya viwango na TV zingine zote za Tanzania. Na Watanzania wanataka kuona viwango, wanataka kuona mchezo. Kama unahitaji uwe na bondia wako mchezecheze, basi unaweza ukacheza nyumbani kwako, lakini unaposogea kwenye TV kama za Azam na zingine, unahitaji uonyeshe show ambayo sisi kama WBF tunakuja kuisimamia. Kuhusiana na pambano hili ambalo lililopita la Shibangu na Mwakinyo, pia ulikuwa ni mkanda wa WBF. Walicheza kwa mkanda huo na matokeo wakati huo nadhani alikuwa ni Yasini Abdalla Ustaz ndiye alikuwa mwakilishi wa Tanzania.
Na matokeo yalitoka kama yalivyotoka, ushindi ulikuwa wa point, lakini sasa safari hii tunataka tumuone bondia machachari kabisa Twaha Kiduku na yeye atashinda kwa ushindi wa namna gani, au atalalamikiwa na Watanzania au itakuwaje? Lakini tunapenda kuona siku moja pia Twaha Kiduku naye akija akichezea mkanda wa WBF, kwa sababu mafanikio ni makubwa yaliyoweza kupatikana. Mabondia wengi waliocheza mkanda huu ukianzia Francis Cheka ndio ambao wameanza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunapenda mabondia wetu wathamini kwanza kucheza ubingwa. Unapocheza ubingwa ni tofauti na unapocheza mapambano ambayo sio ya ubingwa. Viwango vyako vinapanda na una uwezo wa kutambulika kabisa. Kwa hiyo ni shukuru tu hilo kwanza kwa nyinyi kuja kufanya haya ambayo mnayoyafanya mbele yetu, lakini bila ya nyinyi sisi tusingeweza pia kuweza kupromote au Watanzania wasingepata hicho ambacho wanastahili kukipata. Kwa hayo machache nawashukuru sana. Vinginevyo kama kuna swali, lakini Jonas Segu pia atapigana katika interim WBF Lightweight Africa title. Atakaposhinda hii atakwenda kupambana katika mkanda wa Africa WBF Lightweight African title. Kwa hiyo hapa bado yuko kwenye interim, haja qualify moja kwa moja kupigana African title. Kwa hiyo hilo nilitaka kwanza tuli clarify, tuliweke vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.